Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuzungumza maneno machache sana. Sintokuwa na mengi sana, na leo ni siku ya Ijumaa, nitakuwa na mambo machache sana. Jambo la kwanza ni kutoa shukurani zangu za dhati kwa watu wawili. Mmoja kwa mapenzi yake, kwa huruma yake, ameamua kunitunukia dagaa za Mwanza. Namshukuru sana kwa hilo alilolifanya. Ameona aniletee dagaa za Mwanza zinisukume katika mfungo huo. Nakushukuru sana kwa moyo wako, Mwenyezi Mungu atakulipa, mimi sina cha kulipa. Lakini la pili, kuna dada kaniagizia mashati mawili au kaniletea mashati mawili, hakunikuta mimi, akamkuta mwenzangu akamkabidhi, akamwambia sina cha kumpa Msigwa isipokuwa haya ndio uwezo wangu, mashati mawili nimemletea kwa kumshukuru kutokana na kuniondoa kwenye kiza, na hatimaye nimeamua kumletea zawadi. Kwa hiyo nami nichukue fursa hii kuwashukuru sana watu hawa wawili na wengineo wanaoniombea kwa kunitunukia. Mwingine ananitunukia dua, mwingine ananitunukia hicho alichonitunukia. Sina cha kuwapa, Mungu atawalipa zaidi, kwa sababu kama kumshukuru mtu hata Mungu hutomshukuru, kwa sababu mtu ndio unayemuona. Kwa hiyo unapoamua kumshukuru na kumwombea, nami sina cha kukupa na kushukuru na kuombea. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika siku ya leo ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 3 saa 3:04. Ninazungumza maneno haya nikiwa kwenye maktaba yangu Magomeni, Dar es Salaam. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika siku ya leo. Ni nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta yangu ya pili ni kutoa ufafanuzi mdogo sana kwa watu takriban watatu, wawili au zaidi ya hapo. Wakati naanza shughuli yangu hii, nilikuwa nikitembea kutafuta maoni ya watu, na hata nilivyosema nikimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani nitaanza ziara Mombasa katika taifa la Kenya kwa muda mchache sana. Nitumie muda huo kumtafuta yupi anaoishi katika taifa hilo ametumia dawa yetu hakufanikiwa. Nikitoka hapo, Mungu akinirejesha salama katika taifa letu Tanzania, nitawasili Zanzibar. Muda nitaokaa Zanzibar nitautumia kumtafuta ni yupi aliyotumia dawa yetu hakufanikiwa. Nimekuwa nikifanya hivi katika kipindi naanza tafiti zangu mpaka nilipomaliza tafiti zangu, kwa sababu naamini hakuna anayeweza, yani hakuna ambaye ametumia dawa yetu kwa ufanisi akakosa mafanikio. Tunataka tujue kosa liko kwetu au kosa liko kwake. Tunarekebishaje kosa hilo ili na yeye afurahie kuondokana na mstari mmoja na kubaki na mstari mmoja. Sasa natoa ufafanuzi. Na siku Alhamis alikuja rafiki yangu mmoja, mzungumzaji wangu mmoja alijiita Mdengereko, nami nikadumisha jina hilo kumuita Mdengereko. Alipata negative ya kwanza, baada ya miezi mitatu ikajirudia positive, ikawa inatofautiana, alafu ikarudi tena positive, ikawa wiki positive. Na jana siku Alhamis tulipima vipimo vitatu na tukapata positive, na akawa na mashaka kidogo ya kibinadamu kama damu tumeweka ndogo. Nilimuelewa, nikampa karatasi asome, inahitajika tonye moja la damu. Tena bahati nzuri yeye anaongea sana Kizungu kuliko Kiswahili.
Tone moja ya damu inatoa taswira ya damu nzima ya muhusika. Ndivyo walivyoandika kwa lugha ya Kiingereza kwenye kipimo. Kwa ukiona Msigwa anaweka tone moja, si kwa kuwa anataka apate majibu sahihi, hapana, anatekeleza wajibu waliotengeneza kipimo hicho. Kwa kuwa nilimuelewa. Kwa tukaweka vipimo vitatu, vikatoa positive ambayo ni wiki. Lakini makubaliano yetu ilikuwa ni baada ya Ramadhani, baada ya siku mbili tutafanya kipimo. Na kama ataniridhia, vipimo vyote alivyopima naweza kuvitumia nitakapokutana kwa mara nyingine na wakubwa, kuwa ushahidi mwingine wa hali ya juu kuliko wanasayansi wa Tanzania na nje ya Watanzania kwa vipimo vyake. Lakini huwa sifanyi paka mwenyewe aridhie. Akiridhia nitavitumia, hakuridhia wala nafsi yangu haitokuwa na kinyongo naye wala mashaka naye, kwa sababu unatoa nafsi yako ikiwa safi, jambo linakuwa zuri. Nafsi yako ikiwa ina mushkil, basi jambo hilo linakuwa halina jambo jema. Kwa hiyo mimi naheshimu sana nafsi za mtu na bahati ya mtu, yani kuridhia kwa mtu, yani naheshimu sana hilo. Sasa ufafanuzi, kwa nini alipata negative ya kwanza, kwa nini amepata positive baada ya miezi mitatu, na anawezaje kupata tena negative ya kudumu? Nataka unisikilize kidogo sana. Na hapa ndipo nilipoteleza au nilipokosea au nilipoghafilika au baadhi ya watu wameghafilika. Kabla sijatoa ufafanuzi huu, ninaowafahamu mimi kwa watu zaidi ya 10,000 ni watu watatu tu. Binti mmoja kutoka Mbeya, dada yangu huyu kutoka Mbeya, watu tunaitana kaka dada, kutoka Mbeya. Na kijana mmoja siku hizi sijui yuko wapi, lakini huwa ananisalimia, nilimpa jina namba 3, na huyu Mdengereko. Ndio watu wananifata kuniambia TR Msigwa, kuna hichi kimetokea. Kwa kuwa wana imani na mimi, nami naendelea kutatua. Kama kuna mwingine ambaye anaona hakufanikiwa, ndio maana nataka kufanya ziara maalum. Nitaanza Kenya, Mombasa, kwa muda mchache sana. Nitatumia mitandao kuambia ndugu zangu wa Mombasa, niko Mombasa, kama tulikuhudumia hukufanikiwa, tafadhali tuonane. Baada ya hapo nitawatembelea ndugu zangu wa Zanzibar wanaoishi katika nchi ya Zanzibar itakavyokuwa, lakini Zanzibar. Nitatumia muda mchache kuambia ndugu zangu, kama ulitumia dawa yetu hukufanikiwa, tafadhali tuonane. Kwa kuna yule atayeamua kuja kuonana na mimi na kuna yule atoamua kutokuonana na mimi. Sasa huyo sina namna yake. Kwa watu waliojirejea ambao nina kumbukumbu nao na wananifuatilia na wananipa taarifa ni hawa watatu. Mmoja siku hizi simuoni, hawa wawili nawaona. Mdengereko namuona kwa sababu anaheshimu appointment zangu, nikimuita anakuja. Na huyu Mbeya jana kanipigia, nikamwambia wewe sasa inabidi uchukue mkondo fulani. Sasa ufafanuzi ni huu, kwa nini alipata negative ya kwanza alafu baadaye ikarudi positive, na positive imerudi imekuwa weak, haijawa strong, na yeye hatumii ARV au hatumii dawa nyingine yoyote. Kwa nini mstari ule usijai? Kwa sababu hakuna kinachozuia. Au kwa nini mstari ule umekuwa weak, haufutiki? Kuna njia tatu nataka kuzitumia, na ndio ilivyo, sio maneno ya Msigwa, hapana. Msigwa alichotumia, na ndio kwenye fumbo la ugonjwa huu, ni hiyo sehemu moja. Damu ina kopi. Utapofanya mahusiano ya kimwili baina ya mtu mmoja na mtu mwingine, kukatokea msuguano, Damu hii ikatoka huku ikaja huku ikawa imekopi, au kwa njia yote ile tunazungumzia kopi, mtu huyu naye akaambukizwa, akawa amekopi ugonjwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ugonjwa huu sasa unazidi kukua. Mashine ya viral load kazi yake kutathmini kiwango cha ugonjwa ule katika mwili. Aidha anatumia 4A9, aidha anatumia ARV, aidha anatumia dawa yoyote ile. Ikaenda ikamaliza kiwango cha virus. Ikafikia mashine ya viral load haioni mzigo uliokuwa ndani ya damu. Maana yake imeondoa wale virus, lakini sasa kiwango chini ya hapo mashine ile haina uwezo huo, ndio maana inasema haioni virusi. Swali linakuja, haioni virusi wameisha? Haioni virusi wamejificha kama wanaosema wakina fulani ambao wameshauriwa kurudi VETA? Haioni virusi kuna nini? Sasa TR Msigwa alienda mbele zaidi, akaona kwa mujibu wa kipimo kinachotoa mistari miwili kuonesha ishara kuwa mtu huyu ameambukizwa virusi wanaoleta ukimwi, nini kifanyike? Ni kuendelea kuisafisha damu kiasi kwamba dawa iliyokuwa ndani ya kipimo isipate taarifa au isione au isijue kama damu hii iliwahi kupata maambukizi. Ndiyo maana mstari ule unakuwa wiki na hatimaye unapotea. Sasa huyu mtu kapona, kapata negative, alafu baadaye umerudi ule mstari. Je, ni positive? Je, sio positive? Alama ya positive ipo. Tunamwambia huyu mtu ni positive au hatumwambii huyu mtu ni positive? Au tunawezaje kumuondoa kwenye neno positive akabaki kuwa na mstari mmoja? Sasa nimejifunza kutokana na hawa watu watatu, Mdengereko na wengineo, lakini mtu anayonipa nafasi ya kuniuliza TR Msigwa, bwana, naona kuna changamoto hii, mimi nampenda sana kwa sababu ananipa nafasi ya kupanua wigo wa kufikiri. Na nimemwahidi Mdengereko baada ya Idi tunamwomba Mungu atujalie tukutane ndani ya Idi. Na maskini ni mtiifu sana mzee, nimelelewa katika mazingira mazuri sana. Ni mtu mzima kuliko mimi, mimi mdogo bado, lakini ananitii. Nikimwambia njoo tukutane, anawasha gari yake ananifuata. Tunakutana, tunazungumza na uniletea spare sana. Na ufanye makusudi kutompa hela, lakini hanunguniki. Ananiletea na mimi pale nitapoamua kumpa, na anashukuru. Mwenyezi Mungu ambariki kwa tabia hii alionionyesha, tabia ya kiungwana sana, tabia njema sana. Unapofanya tabia njema unamwambukiza mtu njia bora ya kupita. Kwa hiyo ananifundisha tabia njema kutokana na ihsani yake kwangu. Sasa nini kifanyike? Nitakutana naye Mungu akipenda baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua mwezi huu Waislamu wana mambo mengi, wana pirika pirika nyingi sana. Lakini baada ya Ramadhani pirika zinaondoka. Kuna njia mbili. Kuna njia ya kuongeza damu kwa siku moja kupata angalau kiwango cha 5 kwa kutumia vitu vya dukani ikiwemo asali. Kwa siku moja damu inaweza ikaongezeka 5%. Maana yake tunaondoa madhara ya mtu aliyekula ARV muda mwingi, mabaki ya damu ya sumu ile inoreact kwenye kipimo, ndiyo maana mstari ule haukui, unabakia kuwa wiki. Sasa tunatumia njia ya kubadilisha mfumo wa damu. Hiyo njia moja. Kuna njia nyingine ya kubadilisha damu inayotokana na miti. Kinachotengeneza damu kinajulikana na inakaa masaa 24 ili damu iwe hai ifanye kazi. Kuna baadhi ya miti inaendana, inadhalisha damu. Ukila kijiko kimoja na unga wa ulezi, uji wake, ukienda kupima damu iko full, imejaa. Maana yake unaondoa mfumo wa damu iliyoharibika kupitia Utaratibu huo kwa kutumia 4A5 na kusafisha. Ndio njia nitakazozitumia kuwahakikishia watu hawa wanabaki kuwa na mstari mmoja na wanaendelea na maisha yao na mdengereko akirudi kwao kwenye taifa lao. Kikubwa tuombeane uhai, Mungu akipenda baada ya Ramadhani tutafanya hivyo. Kwa sababu mwanadamu ni mmea. Vyovyote vile kuna vitu vinashabihiana. Sasa unapokula ARV kwa muda mrefu, sawa, mzunguruko wa damu yako unakuwa ni chemical tupu. Kuna wale una change inakuwa ni negative ya kudumu kutokana na kutumia 4A5, na kuna ile inabadilika, ile madhara yake inarudi, ina react kwenye kipimo, na ikireact kwenye kipimo unakuwa ule mstari hauwi strong, unakuwa weak, unakuwa kimvuli. Na ndio maana vipimo vya mdengereko hatukuandika, niliweka wazi kwa kutaka hata anayefuatilia aone kuwa vipimo hivi ni tofauti na vipimo vingine. Vipimo vingine huwa wanaandika tarehe, saa na namba. Yeye sikuweka chochote. Na Mungu akitupa uhai, tunamuomba atupe uhai baada ya Ramadhani, hatutoweka chochote, tutapima vipimo vitatu. Na nilimuelewa, tulikuwa tupime viwili, akasema cha tatu. Nikampa karatasi asome. Ile karatasi aliyotengeneza kipimo, anataji tonye moja la damu, ukiweka ukaweka na maji, itatoa taswira ya damu yako ilivyo. Sasa watu wakiona Msigwa anaweka tone moja wanapata hofu. Sio hofu, aliyotengeneza ndio anataka utaratibu huo, na mimi naheshimu utaratibu wa yule aliyotengeneza kipimo, ndio maana anaweka tone moja. Kwa kuwa nilijua anajua Kiingereza zaidi kuliko Kindengereko, nikamwambia soma hii karatasi. Nilielewa kwa nini anataka kuweka damu nyingi, kwa sababu nasoma saikolojia ya mtu haraka haraka, najua huyo uwezo wake, mtazamo wake, upeo wake unaelekea sehemu fulani. Ndio maana nataka kufanya ziara kutafuta ni yupi. Nitatembea mikoa mitano kwa sababu kipato chetu sio rafiki sana, na tunatumia gari na tunalala hoteli. Nasaidia Watanzania wengi na nje ya na nchi za Tanzania, na nitaenda nchi za nje angalau nchi mbili tatu kuwajulia hali na kuwatembelea na kuwauliza na kujipanga vyema baada ya mfungo mtukufu wa Ramadhani. Lakini inayoweza kuitangaza haraka ni Mombasa na Zanzibar. Tunamwomba Mungu atujalie tuweze kwenda huko ili tukutane na ndugu zetu kwa muda mfupi mfupi tu, siku 3 4 5 6, basi tunarejea Tanzania na tunarejea Zanzibar, kisha tutatembelea mikoa mitano ukiwemo mkoa wa kwanza aliotangaza ni Mbeya. Mikoa mingine itakuja baada ya Mbeya, ili kumtafuta ni yupi ambaye kosa liko kwake au kosa liko kwetu, na tunalirekebishaje kosa hili ili kuweza kupata jawabu. Simu unaoweza ukatumia ni 0752 81 90 47, 0752 81 90 47 au 0713 646691. Ili ndio jambo ambalo ndio namba ambayo unaweza ukampata TR Msigwa vizuri zaidi na mkazungumza na mkafikia katika malengo yangu katika leo siku ya Ijumaa, tarehe 14 mwezi wa 3 saa 3 na dakika 21. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha kuyasema haya katika kipindi hichi. Niwatakie Ijumaa karimu. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.